Ni kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam. Takriban masaa 10 ya moto, ubishani wa hoja, vifungu vya sheria pamoja na kumbukumbu mbalimbali za kesi zimekuwa zikifunguliwa hapa ndani ya mahakama hii. Ni kesi pekee ya kupinga ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa chini ya waziri wa ofisi hiyo kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ambapo kesi hii imefunguliwa na wananchi Bubelwa Kaiza, Bob Chacha Wangwe pamoja na Dr. Ananilea Nkya dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Leo ilikuwa kesi hii ianze kusikilizwa, lakini alikuwa anaanza mapingamizi na mapingamizi hayo yamechukua muda takriban masaa 10 kuweza kutatuliwa. Tumezungumza na wakili wa upande wa walalamikaji Jebra Kambole ambaye amezungumzia juu ya kesi hii ilivyokuwa, lakini pia jaji aliyekuwa anasimamia kesi hii imeahirishwa mpaka kesho saa 1:30 itaweza kuendelea hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam.
Mimi naitwa Jebra Kambole, nilikuwa na mawakili wengine, Senior Counsel Mpale Mpoki pamoja na Maria Mushi. Kwa pamoja tulikuwa tunawakilisha walalamikaji kwenye maombi haya. Bob Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza pamoja na Dr. Ananilea Nkya. Na kimsingi shauri ilikuwa inakuja kwa ajili ya kusikilizwa vitu kadhaa. Kwanza ilikuwa inakuja kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi ya awali na kuja kusikiliza hoja za msingi. Mapingamizi ya awali yalikuwa ni mapingamizi matatu. Na pingamizi la kwanza lilikuwa linahusiana na kwamba kuna shauri la kikatiba limefunguliwa na mtu mwingine, Wallace Mayunga, ambaye anataka shauri letu sisi lisimame tusubiri shauri la kikatiba. Kwa hiyo kulikuwa kuna hilo pingamizi la kwanza. Na pingamizi la pili lilikuwa ni kwamba kiapo kina maelezo ya ziada kinyume na utaratibu wa kisheria. Na pingamizi la tatu lilikuwa linahusiana kwamba kiapo cha nyongeza ambacho kililetwa kwa ridhaa pande zote mbili bado kimeongeza maelezo ambayo hakupaswa kuwepo. Kimsingi tumeieleza mahakama kwamba kesi yetu sisi ambayo iko mahakamani ni kesi ambayo ni ya kuangalia mamlaka ya waziri kama amepita viwango vya sheria au yameenda kinyume cha sheria au amechukua mamlaka ya tume ya uchaguzi. Ndio hoja zilikuwa hapo. Kwa hiyo tumejaribu kumwambia jaji na kumtofautishia kwamba kuna shauri la kikatiba, lakini shauri letu sisi sio la kikatiba. Lakini pia shauri letu sisi, hoja hiyo ya ukatiba wa shauri letu ulishasikilizwa na Jaji Ntiansobela akatolea maamuzi. Kwa hiyo sisi tumesikiliza pingamizi hilo la kwanza na tumemweleza hivyo jaji, lakini pia pingamizi la pili tumemwambia kuhusu kiapo chetu kilishapita hatua za awali kwa Mheshimiwa Jaji Ntiansobela na akajiridhisha kwamba kiko sawa na hakina shida na akaruhusu kuendelea na kesi ya msingi. Kwa hiyo tukaona kwamba kuyataka kuleta hizo hoja leo ni kwenda kinyume na maamuzi ambayo alishatoa kwa Jaji Ntiansobela. Ndio hicho kitu ambacho tumemweleza Mheshimiwa Jaji. Na kuhusu affidavit au kiapo cha nyongeza, tumemwambia jaji mheshimiwa kwamba hichi kiapo cha nyongeza ni kiapo ambacho tumeridhia pande zote mbili mara ya mwisho na tulikubaliwa wote kwa pamoja tukilete, na kiukweli kina hoja ambazo zinaonyesha kwamba TAMISEMI bado wanaendelea na hatua za kiuchaguzi kwa kuishirikisha tume ya uchaguzi kutokana na kiapo hicho ambacho tulikionyesha hapo mahakamani. Kwa hiyo mheshimiwa jaji amesikiliza hoja za pande zote mbili kuhusiana na mapingamizi hayo ya awali. Kwa hiyo tunategemea atafanya maamuzi juu ya mapingamizi hayo ya awali. Sio mapingamizi tu ya awali, lakini pia tumeeleza kuhusu kesi ya msingi. Na kesi ya msingi tumejikita katika hoja kuu tatu. Kwanza kuhusiana na hoja kuu mbili ambazo zina hoja nyingine tatu. Hoja mbili ambazo tunaiuliza mahakama ni moja, iwapo waziri wa TAMISEMI ana mamlaka kutunga kanuni chini ya sheria ambazo yeye ameona ametunga, ukizingatia kwamba kuna sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ambayo inatoa mamlaka kwa NEC kusimamia uchaguzi. Lakini pia hoja ya pili ni kwamba iwapo mheshimiwa waziri ana mamlaka ya kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi. Na tumemweleza mheshimiwa jaji kwamba hana mamlaka hayo kisheria, lakini pia tumemweleza pia kwamba hana mamlaka ya kutunga hizo kanuni. Na upande wa pili na wenyewe wameeleza kwamba ana mamlaka na ana uwezo wa kusimamia na vitu vya namna hiyo. Lakini pia tumemweleza jaji kwamba hana mamlaka kwa sababu kuu tatu. Moja, kwa misingi ya haki za asili ni kwamba msimamizi wa uchaguzi ambaye ni waziri ana mgongano wa kimaslahi, ana conflict of interest kwenye uchaguzi kwa sababu yeye ana maslahi na chama tawala, yeye ni matokeo ya chama tawala, na ukimpima moyo wake anatamani chama tawala kishinde. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kusimamia uchaguzi ambao ukasema huru na haki, Hata kwa mtu wa kawaida hawezi kulielewa hilo jambo. Kwa hizo hoja tumemueleza Mheshimiwa Jaji. Lakini pia tumemwambia kwamba ukisoma sheria zote hakuna kifungu cha sheria ambacho kinasema waziri ana mamlaka ya kusimamia uchaguzi. Tumemwambia inawezekana ni mambo ya muda mrefu yanafanyika, lakini yanafanyika kinyume. Lakini pia tumemweleza kwamba waziri alikuwa anapaswa kupeleka sheria kwa ajili ya utaratibu wa kusimamia uchaguzi, lakini yeye akakimbia kupeleka bajeti. Lakini tumemweleza Mheshimiwa Jaji kwamba kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 3 noti cha 3 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C ambacho kinatoa mamlaka kwa NEC, ambayo ni sheria mpya namba 2 ya mwaka 2024, inasema kwamba NEC itasimamia uchaguzi kwa kuzingatia utaratibu utakaowekwa na sheria itakayotungwa na bunge kwa kuzingatia utaratibu. Sasa tumemwambia Mheshimiwa Jaji, huo utaratibu wa kuzingatia kama sheria ipo, hauna haja ya kuzingatia huo utaratibu, utaangalia sheria inasema nini. Lakini pia kifungu cha 26 kinatoa mamlaka kwa NEC kutunga kanuni za kusimamia uchaguzi wake. Kwa hiyo tunasema kwa nini NEC hawakusimamia, na tunaeleza kwamba ni kama vile waziri amebaka mamlaka ya INEC ambao alikuwa anapaswa kuyatumia kusimamia uchaguzi, na kwa sababu tu ziko wazi kwamba ana maslahi kwenye uchaguzi, lazima atapambana kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda. Kwa hiyo tumemwambia jaji, si vizuri kuwa na taifa ambalo waziri anaweza akapoka mamlaka akajiendeshea anavyotaka. Of course bado zimekuwa ni hoja ziko mahakamani. Wenzetu wameeleza kwamba bado wanaona waziri ana mamlaka pamoja na sheria mpya ya mwaka namba 2 ya mwaka 2024, lakini sisi tumemweleza hapana, hana mamlaka. Kwa hiyo tunasubiri shauri hili kwa siku ya leo limeahirishwa mpaka kesho saa 1 asubuhi, saa 1:30 asubuhi, ambapo sisi tutakuja kujibu hoja za nyongeza kuhusiana na maombi ya msingi. Baada ya hoja ya nyongeza, then Mheshimiwa Jaji atakaa ataamua sasa iwapo mapingamizi yao yana mashiko. Kama hayana mashiko ataendelea na kesi ya msingi, lakini sisi tumemwambia kwamba hayana mashiko, yeye ni uamuzi wake sasa kuangalia, na mwisho siku ataangalia kama waziri ana mamlaka au hana mamlaka, na kama ataona kwamba hana mamlaka tutakuwa tuna ombi jingine ambalo tushamuomba kwamba aweze kumzuia asiendelee na michakato hii ya uchaguzi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tumeviomba hapa mahakamani. Tunasubiri kesho tulete hoja za nyongeza, then tuone Mheshimiwa Jaji ataamua nini juu ya shauri hili. Kimsingi pamoja na swali lako, lakini hoja iliyopo mahakamani ni kwamba waziri ndio msimamizi mkuu na hawa wanaofanya kazi wako chini ya waziri. Ni wako chini ya waziri, wanafanya kazi kwa maelekezo ya waziri, yuko chini yake. Kwa hiyo msimamizi mkuu anapokuwa na jambo fulani lake ambalo analitaka, ambalo sisi tumesema kwamba ukisema kwamba ana mgongano wa kimaslahi kwenye utaratibu mzima, mgongano wa kimaslahi unaona kwa vitu kadhaa. Ndio maana tukasema kwa mfano, baada ya kupeleka mswada au kuweka utaratibu, anapeleka bajeti. Ndio maana tukasema tayari kwenye kiapo chetu tumeainisha kwamba ni mtu ambaye anatokana na chama tawala, ni mtu ambaye ana maslahi ya uchaguzi. Lakini tumesema pia kanuni za uchaguzi, demokrasia ni haina gharama. Yaani huwezi ukasema ni kiasi fulani cha demokrasia, labda milioni 2, milioni 3. Haina, yani ni kitu ambacho kiko beyond gharama. Ndio hoja yetu. Kwa hiyo tunaposema kwamba waziri ana maslahi ni kwa sababu yeye ndio kwa mujibu wa kanuni na taratibu, yeye ndio amejivika kila kitu kwenye uchaguzi. Kuanzia kutengeneza nafasi mbalimbali, kusema nani awe na jukumu gani, lini watu wachukue fomu, lini uchaguzi uanze, lini watu wajiandikishe, wajiandikishaje, kivipi, nani ana sifa, nani ana vyote hivyo kaweka yeye. Kwa hiyo kwa kuweka yeye, pamoja na kwamba ana wafanyakazi, lakini hao wafanyakazi wako chini yake. Hizo ndio hoja ambazo tunasubiri mahakama ichakate, alafu itoe maamuzi.
Tuko hapa kuunga mkono Watanzania wanaharakati ambao wamefungua kesi hii na tunaenda nao pamoja. Tathmini yangu ni kwamba hii ni kesi ya wananchi, ni kesi ambao wanademokrasia tunasubiri matokeo yake, na kama ulivyosema, wakati tunasubiri matokeo ya kesi hii tunaendelea kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunachotaka ni taifa ambalo mwisho wa siku tutaweza kutumia haki yetu ya msingi ya kufanya uchaguzi iwe ya huru, haki na inayoaminika na ambayo haina vinasaba na chama chochote cha siasa. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu matokeo ya kesi hii na tunaendelea kuwaunga mkono wanaharakati hao kwenye kesi yao.
Kwa namna yote kesi hii haina maslahi tu kwa wananchi, ina maslahi na vyama vya siasa pia, hasa nyinyi vyama ambavyo sio vyama tawala. Ni kesi ambayo ina maslahi. Mwitikio wa vyama vingine Unauonaje na ni upi wito wako kwa vyama vingine juu ya mwitikio wa kesi ambayo ina maslahi kwao pia?
Naomba nisiwe msemaji wa vyama vingine. ACT Wazalendo tumejitokeza kuunga mkono wanaharakati na tunajua umuhimu wa kesi hii na matokeo yake yatafanya nini kwenye harakati za kujenga demokrasia ya vyama vingi nchini. Kwa hiyo ninawaalika na ninawaasa vyama vingine kuungana na wanaharakati hawa ili waweze kufanikiwa na kufanya vizuri kwenye kesi yao.
Wapo wanaofuatilia chama chenu, ni wanachama wa chama chako au chama chenu, ni wananchi pia ambao wanatamani kuona jitihada hizi zinakwenda mbele, lakini pia hawana uelewa juu ya umuhimu na faida ya kesi, labda kama itakuwa na faida kwao. Ipi elimu yako unaitoa kwenda kwao?
Wananchi wafahamu kwamba sisi kama vyama vya siasa, ACT Wazalendo kimojawapo, tumekuwa tukipigania tuwe na tume huru ya uchaguzi. Tumekuwa tukipigania kwamba tume hii isimamie chaguzi zote nchini. Tumekuwa tukipigania kwamba wanasiasa wasiwe sehemu ya usimamizi wa uchaguzi. Lakini hapa tunaona sheria iliyotungwa sasa hivi tuko kwenye mtanziko na TAMISEMI wameendelea kuwa wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tegemeo letu kubwa lilikuwa kwamba uchaguzi huu umerudi chini ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tuko pamoja na watu hawa ili kuipata tafsiri ya mahakama, lakini pia ni muhimu kama wana ACT Wazalendo, kama Watanzania kuendelea kuunga mkono na kutafuta mabadiliko ya kweli ya kuzitaka chaguzi zetu ziwe chini ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tuwaondoe wanasiasa kwenye michakato ya uchaguzi ambao wao wanaweza wakalalea wakapendelea pande ambao wanaotoka.